Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wanaongoza kwa kupokea mkwanja mrefu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia kupitia kwa mikataba ambayo Simba Sports Club wameweza kuipata mikataba ya mabilioni. Basi Simba kwa sasa inawalipa wachezaji wake vizuri. Simba ina vyanzo vingi vya kupata mapato, kwa hiyo wachezaji wanaposajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wanapata wasaa wa kulipwa mishahara mikubwa kwa mwezi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Tunafahamu kabisa mpira ni miongoni mwa mchezo ambao unapenda sana ulimwenguni na unapendwa kwa sababu ya kile ambacho kinatokea uwanjani. Matokeo yanaweza kukufanya ukaumia, matokeo yanaweza kukupa furaha. Kwa hiyo ndio maana mchezo huu umekuwa pendwa sana duniani kote. Kwa hiyo tunashuhudia wacheza mpira wengi wanajituma uwanjani kutokana na sapoti ya mkwanja ambao wanaweza kulipwa ndani ya vilabu vyao. Kwa hiyo chachu ya kujituma na kupambana inatokana na mishahara ambayo wanalipwa. Na hisi tunaweza kusema kwamba mpira wa miguu ndio mchezo ambao una idadi ya watu wengi ambao wanaofuatilia mchezo huu. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia ulimwenguni watu wanakuwa matajiri, watu wanamiliki ndege zao binafsi, majumba ya kifahari, kulelea familia. Hii ni kutokana na fedha ambazo wanazipata kutokana na kucheza mpira. Sasa turudi katika nchi ya Tanzania. Klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kuwalipa wachezaji wake vizuri mishahara. Klabu hii tunaona kwa upande mwingine imejizolea umaarufu mara baada ya kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya CAF, yani klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo wachezaji wanavuna mikwanja ama mishahara mikubwa katika kikosi kutokana na jinsi ambavyo wanajituma. Sasa siku ya leo ngoja tukaangalia wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaongoza kwa kupokea mshahara katika klabu hiyo. Wachezaji wengine wote wanalipwa vizuri, lakini hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu. Tukienda kuanzia nafasi ya 10 inakamatwa na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga Baka Varane ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alijiunga na Simba msimu uliomalizika 2021/2022. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuwa kitasa hasa kutokana na kazi yake ya kupambana uwanjani. Beki huyu kutokana na uwezo wake huo, basi kwa mwezi anapokea milioni 12 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 10 kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Henock Inonga Baka Varane anayekamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na mchezaji mpya hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye amejiunga na Simba akitokea Zanaco ya Zambia. Mchezaji huyu raia wa Zambia ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji ama winga mshambuliaji. Mchezaji huyu kutokana na uwezo wake wa kucheza uwanjani na mkataba wake alivyosaini na klabu ya soka ya Simba, kwa mwezi anapokea milioni 14 na milioni 14 hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 9 kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini tukiachana na Moses Phiri anayekamata nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakamatwa na golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Manula Tanzania wani. Aishi Manula toa ni golikipa mwenye uwezo mkubwa sana anaposimama langoni. Basi kutokana na uwezo wake huu tumeshuhudia amesaini kandarasi ya kuendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kuboreshewa mshahara wake. Kwa sasa Manula analipwa milioni 15 kwa mwezi na milioni 15 hizi zinamfanya Aishi Manula kukamata nafasi ya 8 kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Aishi Manula anayekamata nafasi ya 8 kwa kupokea milioni 15, nafasi ya 7 inakamatwa na mchezaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea kiungo fungi, kiungo mwenye kasi, Kiungo mwenye mapafu ya mbwa, hapa tukienda kumwongelea Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kiungo huyu ni mchezaji mwenye uwezo wa kushambulia kwa haraka zaidi kwa kasi. Kutokana na uwezo wake huo na mkataba aliosaini na klabu ya soka ya Simba, kwa mwezi Nelson Okwa anapokea milioni 18. Fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya saba kwa mchezaji anayelipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya sita inakamatwa na kiungo mwingine raia wa Tanzania, hapa tukienda kumwongelea Jonas Gerald Mkude maarufu kwa jina la Nungunungu. Mkude ni mchezaji ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu. Huu utakuwa ni msimu wake wa 13 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, msimu wa mwaka 2022/2023. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana kipaji cha hali ya juu. Kwa mwezi yeye anaingiza milioni 18, na fedha hizi milioni 18 zinamfanya Jonas Gerald Mkude kukamata nafasi ya sita kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya tano inakamatwa na mchezaji raia wa Senegali, hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni kipenzi cha wanamsimbazi. Anaweza kujizolea umaarufu kunako CAF mara baada ya kubeba tuzo ya goli bora la mwaka msimu wa mwaka 2021 2022 mara baada ya kufunga kwa mtindo wa tiki-taka ama acrobat. Mchezaji huyu tuliona kwa upande mwingine kutokana na uwezo wake wa kujituma uwanjani, kwa mwezi yeye analipwa milioni 20, na milioni 20 na hizi zinamfanya Pape Ousmane Sakho kukamata nafasi ya tano kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini tukiachana na Sakho anayekamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakamatwa na team captain wa timu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni mshambuliaji wa swa, ni mchezaji raia wa Tanzania. Mchezaji huyu tunaona ana uwezo mkubwa sana wa kufunga na ni mfumania nyavu hatari sana. John Raphael Bocco kwa mwezi yeye anapokea milioni 25, na milioni 25 hizi zinamfanya John Raphael Bocco kukamata nafasi ya nne kwa orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini tukiachana John Raphael Bocco anayekamata nafasi ya nne, nafasi ya tatu inakamatwa na mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kiungo mshambuliaji wa saa, hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah, raia wa Ghana. Augustine Okrah ni mchezaji mwenye kasi sana, na yeye kwa mwezi anapokea milioni 28, na fedha hizi milioni 28 zinamfanya Augustine Okrah kukamata nafasi ya tatu kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba kutokea Afrika ya Kati, hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, profaili yake ni kubwa sana, ameweza kufanikiwa kubeba tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa raia wa Afrika ya Kati. Mchezaji huyu tunaona katika mkataba wake aliosaini na klabu ya soka ya Simba kwa mwezi anaingiza milioni 30, na milioni 30 hizi zinamfanya kuwa mchezaji wa pili anayelipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukiachana sasa Manzoki anayepokea milioni 30 kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakamatwa na mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana na ni kiungo haswa, kiungo ambaye akiwa katika ubora wake basi utasema kweli mpira ni mrahisi, lakini hii ni kutoka jinsi ambavyo anauchezea mpira mwamba huyu wa Lusaka. Mchezaji huyu kwa mwezi anapokea milioni 42, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2022/23. E bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka Simba wanaopokea mshahara mrefu. Tukianzia nafasi ya kwanza ni Clatous Chama anayepokea milioni 42, nafasi ya pili ni Cesar Manzoki anayepokea na milioni 30, nafasi ya tatu ni Augustine Okrah kwa mwezi anapokea milioni 28, nafasi ya nne ni John Raphael Bocco anapokea milioni 25, nafasi ya tano ni Pape Ousmane Sakho anayepokea milioni 20, huku nafasi ya sita ikamatwa na Jonas Gerald Mkude anayepokea milioni 18, na nafasi ya saba ni Nelson Okwa anayepokea milioni 18, nafasi ya nane ni Aishi Manula anayepokea milioni 15, huku nafasi ya tisa ikikamatwa na Moses Phiri anayepokea milioni 14, na anayetufungia nafasi ya 10 ni Henock Inonga Baka Varane anayepokea milioni 12 kwa mwezi. Hiyo ndio orodha msimu mpya wa mwaka 2022/23 kwa orodha wachezaji wa klabu ya soka Simba ambao wanavuta mkwanja mrefu. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji wa kupokea mikwanja mirefu, nini maoni yako, nini mtazamo wako, nini unacho cha kuambia wanapokuwa uwanjani? Nenda eneo la comment ka comment, Na kama unaikubali Simba nenda kaandike hapo kwenye eneo la comment nguvu moja, na kama unamkubali Mo Dewji ambaye ameweza kuifanya Simba kuwa hapa, nenda eneo la comment vile vile ka comment na kumtakia kila laheri katika ujenzi wa Simba mpya. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.